Sisi kama serikali tunashirikiana na RPC hapa, tunataka tuwaite ma OCD wote tarehe 4 na ma OCCID. Hatulizishwi na namna wanavyofanya upelelezi wao, na RCO akiwepo hapa, kwa sababu tunaona kesi nyingi ukipeleka na kwambia hapa hatuoni kosa. Sasa mwendesha mashtaka yeye anategemea na upelelezi uliouandaa wewe, ulivyo file vitu vyako vizuri umepeleka pale. Sasa ukipeleka taarifa ambayo ni nyepesi kama karatasi, automatically huwezi kupata kesi yoyote pale. Mwisho wa siku tutakuwa tunawalaumu waendesha mashtaka, japo na wao mwanzo kulikuwa na changamoto kubwa kwenye ofisi ya DPP wetu hapa, lakini sasa hivi tunadhani wanaenda vizuri. Mwanzo tulikuwa tunapeleka jambo utakuta linakuwa lina changamoto na kesi zingine zina maslahi mapana ya nchi yetu na serikali kwa ujumla, utakuta zinakwenda zinaharibika. Lakini hayo ndio mapungufu ambayo tunaona kwamba sehemu ya upelelezi isipokaa vizuri hakuna haki itakayopatikana. Kwa hiyo ndio nasema sekta ya upelelezi bado tuna changamoto kubwa sana, na hii inapelekea kesi nyingi tushindwe kuzifikia mwisho.
RPC kwenye swala hili la upelelezi, nina reference ya kesi mbili mkoa wa Katavi ambazo hizi ni lazima mziweke vizuri. Upelelezi wa mkuu wa mkoa kupitia tume yake haujakamilisha kazi. Upelelezi wako wewe kama OCCID hujakamilisha. Uliwezaje kumshawishi DPP aondoe kesi mahakamani? Kwa hiyo ziko hizo ambazo naziona kimsingi na nilimwambia RPC kawakamateni wale mgambo na yule polisi warudi kwenye vyombo vya sheria ili hawa walalamikaji waone kama vyombo hivi vimewatendea haki, hata kama itakuwa ni ile ya kumaliza kesi kwamba polisi hawana hatia, na lakini tuwe tunafata ule utaratibu wa kisheria ili kuwasaidia wananchi wetu kutambua kwamba vyombo vilivyowekwa kwa ajili yao kwa ajili ya kutoa haki vinatenda haki.